Karibuni tena katika kipindi chetu and it's your girl Winifrida Macha. Na kama kawaida ya Kijiweni ambapo tunaongelea kuhusiana na topic mbalimbali ambazo zinazohusiana na maisha, lengo likiwa ni kusaidiana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo tuongelee kuhusiana na ukweli kuhusu kufunga, especially kwa Wakristo. Nitashare my own experience kuhusiana na swala la kufunga, okay? Kama Wakristo kuna kwenye vitabu vingi vya dini wana shauri sana kuhusiana na kufunga, umuhimu wa kufunga, kwa nini ufunge na wakati gani muhimu wa kufunga. Kuna wakati ambapo hata kwenye vitabu vitakatifu imeandika kuhusiana na kufunga na namna ambavyo tunavyotakiwa kufunga. Kuna watu ambao tunafunga alafu kila mtu anajua kwamba umefunga, that's not a right thing kufunga. Na katika kufunga kuna aina kama tatu za kufunga. Kuna ile kufunga ya siku ambapo jioni unakula, ambao hata wenzetu Waislamu huwa wanafanya hiyo. Kuna kufunga ile ya Esther ambayo unafunga siku 3 bila kula. Kuna watu wanaofunga siku 40 usiku na mchana pia bila kula, alafu kuna watu wanaofunga funga ya Daniel ambapo unakula tu fruits and juices. So mimi niliamuaga kufunga hii ya Esther ambapo ilikuwa ni siku 3. So lakini niliopti, nilikuwa nakunywa maji yenye sukari kwa sababu I wasn't that good healthy. So I decided to opt that. So nikawa nimechagua kufunga hivyo, nikawa nimeamua kwamba ni mstari gani ambao ninaosimamia, nikawa nimechagua malengo yangu ya kufunga, ambapo wakati unafunga wanasema kwamba usiwe na malengo mengi sana, unaweza ukawa na malengo moja au mawili. Alafu baadaye pia nikawa nimeamua kwamba ni mfungo gani ambao ninaotaka kufunga, so nikawa nimechagua mfungo wa Esther, na hii nilipata ilikuwa recommended na Elizabeth Michael. Kuna siku alikuwa na advice kwamba yeye aliwahi kufungaga that, so mimi nikaamua kwamba nifunge hiyo. Lakini zamani nilikuwa nafungaga moja, sema I decided kuongeza mfungo wangu, so nikaanza. Kati ya vitu ambavyo nilivyokuwa nimesema wakati wa mfungo nikaviandika chini, lakini nikawa pia nimeweka na deadline, nikawa pia nimeweka na kwamba kama Mungu kinifanyia hichi na hichi, mwisho wa siku I'll do this. Nikawa pia ni muhimu pia kutoa sadaka wakati ambapo unapomaliza mfungo wako. So nikawa nimeweka vitu vyote hivyo chini, lakini niseme tu kwa haraka na vitu muhimu vya kuangalia wakati ambapo unapofunga ni kwamba kwanza kujua lengo lako la kufunga, kwa nini unafunga, aina yako ya kufunga, kwamba unataka kufunga siku ngapi, unataka kufunga labda kwa wiki, unataka kufunga kwa mwezi, unataka kufunga kwa masaa. That's ina depend na wewe ambapo unapotaka kufunga. Kitu cha tatu ni lazima uwe na kitu ambacho unachokisimamia neno, amini unachagua mstari kwenye Biblia kama it's Methali au kutoka Wafilipi wherever. Unachagua mstari ambao unaosimamia wakati wa kufunga kwako. Alafu kitu kingine ni kwamba hutakiwi kuwa na malengo mengi wakati ambapo unapofunga. Uchague malengo machache, kwa nini unafunga kwa ajili ya hicho kitu. Lakini pia ni muhimu, watu wengi hawapendi kusema hicho, lakini mimi niseme kwamba nimejaribu and nimehisi kilinisaidia wakati wa kufunga kwangu. Kama unafunga mfungo mrefu ni hakikisha kwamba watu wote ambao wako karibu yako, kama una mume, una marafiki, wale watu ambao unaowaamini lazima wajue kwamba unafunga, na hii itakusaidia kwamba watakuepusha na vishawishi, lakini pia watakuback up wakati ambapo utakaposhindwa kuendelea, kwa sababu kwa mfano kama mtu unayefunga siku 40, lazima familia yako ijue kwamba you are going to fast kwa siku 40 ili waweze kusupport in any other way. So nikaanza siku ya kwanza was good, lakini was hard kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kula and pia zikatokea ofa nyingi za kula, so it was kind hard, but I thank God kwamba nilimanage. So mpaka siku ya tatu ambapo nikawa nimefungua, nikawa nimeanza kula. The good thing is wakati I was praying kwenye vitu, kuna vitu ambavyo vilikuwa vina turn out vinatokea wakati ule ule ambapo hata bado sijamaliza kuomba. Siku ya mwisho nikawa nimeset deadline ambapo kulikuwa kuna hicho kitu ambacho nilichokuwa nimekiomba, nikawa nimeset deadline ambayo ilikuwa tuseme it's like nikawa naona kwamba vile vitu vyangu ambavyo nimevifunga kwa ajili yake things are going well, ni kama ninajibiwa.
Sasa kukaa kumebaki kitu kimoja ambacho ndio kitu ambacho kilikuwa kimebeba the main aim ya mimi kufunga, ambapo kilikuwa kina nimeweka nimeset kabisa deadline. Okay, bang, siku ya deadline imefika and that thing ika turn out kwamba nikapokea kile kitu ambacho nilichokuwa nimeomba. The bad thing is, na kitu ambacho watu wengi tunachokosea na labda nielekeze watu ni kwamba kilivyotokea, I didn't go back kumuuliza Mungu kama that the thing, kwa sababu aliniletea exactly thing ambacho nilichokuwa nakitaka. Yaani kwamba kama tuseme mfano nilikuwa nimeomba nimefunga nipate 500,000, ikaja 500,000, vup, mtu akaniletea. So instead of mimi ku go back na kuuliza kwamba Mungu, hii ndio ile 500,000 ambayo nilikuwa nimekuomba, nilikuwa nimefunga siku 3. I didn't do that. Nikaichukua kama ilivyo. The bad thing is haikuwa yenyewe. Yaani nilichukua alafu I mean, kilitokea kile kitu alafu hakikuwa chenyewe. So baada ya kukaa nacho masaa 2 kikaondoka, kikapotea. So nikabaki hivyo, nikabaki hivyo. Kwa nini nilibaki hivyo? Kwa nini nilibaki hivyo? Ni kwamba sisi wakati ambapo tunapofunga, wakati ambapo tunapotarajia kuomba vitu na tunapopokea, mara nyingi huwa hatuulizagi tena kwamba hichi ndo chenyewe nikichukue. No, huwa sisi tunafikiri kwamba vitu vyote ambavyo tunavyoviomba, vitu vyote ambavyo tunavyovifungia vikija tu direct kwenye macho yetu, tunaamini kwamba kinatoka kwa Mungu, tunaamini kwamba ni ile maombi yetu yamejibiwa. Hapana. Kuna vitu ambavyo tunavyoviomba, tunavyovifungia, tunavyovitamani kuvipata na vinakuja mbele yetu kama vilivyo, lakini vitu vingine vinakujaga vinakuwa sio majibu yetu, vinakuwa sio vitu ambavyo tunavyotakiwa kuvichukua, vinakuwa sio vitu ambavyo Mungu amevidirect kwetu. Vinawezekana vinapita and Mungu anakuangalia kwamba ulikuwa how sure you, yani that relationship yako na ya kwake bado iko sawa, au nahisi huwa anaangalia kwamba how ready are we kuchukua hivyo vitu. Anaangaliaga kwamba okay, tumepata kile kitu, je, tunarudi tena kuuliza if that the thing? Sijui tunaelewana. So nilikuwa nataka kuadvise watu kwamba wakati ambapo unapofunga ukahisi kwamba ombi lako limejibiwa haraka, please go back. Ya, kama ni Mkristo, kuna watu ambao wanafundishwa namna ya kumsikiliza Mungu, na one of the main thing ya kumsikiliza ni kukaa kimya. Kuna wakati ambapo ukikaa kimya ndio unaposikia sauti yake. So kitu chochote kikitokea, jibu lako unahisi kwamba limejibiwa, hakikisha kwamba you go back na kumuuliza Mungu kama hicho kitu ndicho. Kama ndicho, lazima kitakaa kwako. Kama si cha kwako, lazima kitapita. So kwa wakati wote ambapo unapofunga, make sure kwamba sio kila kitu ambacho unachokiona ndicho kinachokuwa maombi ya jibu lako. Kuna vitu vingine ambavyo vinakuja kukujaribu. Shetani naye anakuwa kwenye mission. So kuna wakati ambapo naye anatuma exact thing ambacho kinachofanana na kile ambacho umeomba, then unakuwa trapped kwenye njia yake instead of huku ambako unakofunga na kuomba. Kitu cha tatu ambacho kilichotokea pia wakati ambapo nilipokuwa nimefunga ni kuhusiana na watu. Kuna wakati ambapo tunapofunga, kuna wakati ambapo tunapotarajia maombi yetu yakubaliwe, tunakuwa na expectation nyingi, lakini kuna wakati ambapo Mungu huwa anatumia watu katika kujibu maombi yetu. Watu ambao wanaokuja kwenye maisha yetu, au namna gani ambavyo tunavyo treat, namna gani ambavyo tunavyopokea. Kwa sababu najua kwamba kuna sehemu kwenye Biblia imeandika kwamba tupokee wageni, maana hatuwezi kujua kwamba inawezekana hao ni malaika. Kwa hiyo wakati ambapo tunapofunga pia majibu yetu yanajibiwa kwa watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wanafanya vitu gani, wanakuta kwenye situation gani. Lakini pia wewe unawezekana wewe ni jibu la ombi kwa mtu mwingine, kwamba kuna mtu ambaye amefunga, ameomba, lakini wewe ndio unatakiwa ukawe jibu. So wewe unavyoenda kwenye maisha ya mtu, kitu gani ambacho unachokiweka, unamkuta kwenye situation moja au nyingine, namna gani ambavyo unavyobadilisha yale maisha yake. Je, umemkuta kwenye huzuni, unaendelea kumtesa, unaendelea kumnyanyasa, usemi maneno mazuri kwake, unazidi kumnyanyapaa. Kwa hiyo yeye anaona kwamba jibu lake limechelewa, kumbe sio kwamba jibu lake limechelewa, ni kwamba wewe jibu umeenda pale alafu hujawa jibu, umezidi kuwa matatizo. So hichi ni kitu ambacho nimetaka kushare, vitu viwili wakati wa kufunga. Ni muhimu kwamba kuuliza kwamba kile kitu ambacho umekifungia ndicho, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinapokuja in two ways. Kinakuja katika in godly way na kinachokuja katika ushetani. Lakini pia watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wewe ni jibu. Watu wanaokuja kwenye maisha yako ni majibu, na wewe pia ni jibu kwenye maisha ya mtu mwingine. Je, tunakuwa kweli majibu au sisi tunazidi kuwa matatizo na tunawafanya watu wengine wanahisi kwamba miujiza yao imechelewa?
Kumbe wewe ni miujiza, alafu umeenda kule umeenda kuwa tena tatizo. Thank you guys. I hope kwamba this video itakuwa imemsaidia mtu ambaye anatarajia kufunga, mtu ambaye anafunga kila siku lakini anashangaa kwamba hajibiwi, kumbe kuna vitu ambavyo anavyovikosea hasa wakati wa kufunga. Until next time, see you. Usisahau kusubscribe, like na comment. I love you guys so much and thank you for your support.